So tunajifunza hapa kibali kikuu. Kibali. Tunapozungumza kibali kikuu, tunayazungumzia maisha daraja la juu sana, maisha ya daraja la juu mno, maisha ambayo yanatisha. Wanadamu wakiangalia maisha wanamuogopa Mungu. Hayo maisha hayakuwa kwa ajili ya malaika. Maisha ya kibali kikuu hayakuwa kwa ajili ya malaika, kwa sababu hata malaika wametolewa ili wawatumikie watu walioaminiwa kutembea katika kibali kikuu. Mtu pekee aliyeaminiwa kukiishi kibali kikuu ni wewe uliyekaa hapa. Amina, unaamini? Tunaposema kibali kikuu, tunazungumzia ule uwezo wa kukubalika, uwezo wa kukubalika mbele za uso wa Bwana Mungu. Umekubalika kiwango ambacho hawezi kuzuia chochote kuja kwako, hawezi kujizuia kuja kwako. Umekubalika mno. Sasa hatuanzi kukubalika machoni pa wanadamu. Hapana. Machoni pa wanadamu huwa ni inakuja tu, ni given. Lakini hasa sisi tunaishi ili tukubalike usoni pake. Tukishakubalika usoni pake, hakuna kingine kinaweza kutukataa. Tutasoma maandiko ili tuweze kuona vile tulivyokubalika machoni pake. Fungua moja na mimi Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Naomba kila mtu awe hapo ili tuweze kusoma wote na Mungu Baba atubariki. Tutasoma moja kwa moja mstari wa 32. Warumi 8 mstari wa 32. Moja, tusome.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kwa hiyo kibali changu ni udhihirisho wa kukubalika machoni pa Mungu, kiwango ambacho Mungu Baba aliamua kudhihirisha kwamba amenikubali kwa kumtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yangu. Ile kazi ya msalaba ilikuwa ni madhihirisho ya kukubaliwa kwangu. Alinikubali kiwango ambacho hakukuwa na kitu cha kumzuia yeye kuingia gharama ya kwenda msalabani kwa ajili yangu. Unapoiona ile kazi ya msalaba inadhihirisha Kukubalika kwako mbele za Bwana. Amekukubali mpaka ilipombidi afe kwa ajili yako, hakujizuia. Alikukubali kiwango ambacho hata kama ilikuwa ni adhabu ya mauti alikubali. Alikubali hata kudhalilika, akuonyeshe nimekukubali. Jehova, asante. Kiwango cha kibali chako mbele za Bwana ni kikubwa mno, kiwango ambacho unatakiwa ujidai, ujithamini, ujione anavyokuona, kwa sababu amekukubali mno. Kama kuna mtu duniani ana sifa ya kuishi ni wewe. Umekubaliwa mno. Jehova, mpigie Bwana makofi. Filipi 2 mstari wa 5 tutasoma mpaka wa 11.
Hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lililopitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, na kwa utukufu wa Mungu Baba.
Aha. Sasa kiwango ulichokubalika ndicho kiwango ambacho tunakiona vile alivyojitoa kwako. Anasema ijapokuwa alikuwa ni wa namna ya Mungu, lakini kwa kuwa alitakiwa ajifanye mwanadamu kwa ajili yako, akakubali kuichukua namna ya mtumwa, akaenda msalabani, akajishusha hata mauti ya msalaba, ili aonyeshe kwamba nimekukubali, nimekuja kuifanya hii kazi kwa ajili yako, kukuonyesha wewe ni wa kwangu, niko tayari kufanya hii kazi ili mimi nijifanye mwenyewe kukaa ndani yako, ili asiwepo atakaye kukataa, kwa sababu mimi Mungu nimekukubali kwa level yote ya mchakato, mpaka nimejitoa mwenyewe katika hali ya aibu ili nipate nafasi ya mimi kuweka matuo kwenye maisha yako, ili wewe usiwe anayekataliwa, bali awe aliyekubaliwa na mimi. Mwambie jirani yako, unayo maisha. Tendo la kukubalika kwako halina maneno ya kujitosheleza kulielewa. Ili tendo la kukubalika kwako halina mfano wake. Hakuna kitu duniani kimewahi kufanyika cha namna hii, kutafuta mtu aonyeshwe kwamba amekubalika. Lakini mbingu ziliona vema kujitambulisha mbele ya ulimwengu wote kwamba ninajitoa ili kumuonyesha fulani amekubalika machoni pangu. Akaingia mchakato wa aibu. Jehova Shama, ilikuwa ni kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Mpigie Bwana makofi na sifa. Sikiza, unapoona umekubaliwa na Mungu, hapo anaonyesha Kiwango alichokupenda. Kibali kinaonyesha kiwango Mungu Baba alivyokupenda. Jehova Nisi. Mtu aliyekubalika ni mtu aliyependwa. Yesu hata kama ilikuwa ni gharama, hakuweza kuiepuka, hakuweza kuirahisisha, lakini alikubali kuingia gharama yote ili aonyeshe kwamba fulani nimekupenda, na nimekupenda nikatoa mpaka kiwango cha mwisho cha penzi langu. Hakuna penzi nimesaza ili kuonyesha nimekukubali. Hakuna kitu nimejizuia, nimependa mpaka mwisho wa kupenda kwa ajili kuonyesha na kukubali. Ndio maana mimi kwangu niko kinyume sana na mtu kujiambia ana roho ya kukataliwa. Niko kinyume kabisa. Unless kama wewe ni mchanga ndio utaongea unakataliwa. Yaani wewe ndio mtu ambaye huwezi kukataliwa. Kama mbingu zimekukubali kiasi hiki, yani hata mtu mwingine atokea aseme amekukataa, I make sense. Yaani huelewi, haingii, kwa sababu tayari ulivyopendwa haikadiriki, haichunguziki, haineneki, haipimiki, ni ya ndani sana kupitiliza. Kwa hatusemi tuna kibali kwa sababu na gari, kwa sababu na nyumba, kwa sababu na ofisi, kwa sababu na mke au nina mme au na mtoto. Nina kibali kwa sababu Mungu amenikubali. Haleluya. Ile kazi aliyoifanya msalabani inatosha kunidhihirisha kwamba mimi nina kibali kwa Bwana, nimekubalika na Bwana. Hata sasa ukianza kuangalia utaiona kweli kwamba mimi nimekubalika na Bwana, kwa sababu hakufanya kama fumbo, alifanya peupe wazi ili kila mmoja aone. Jehova Nisi. Haleluya. Umekubalika. Wewe ni mwenye kibali. Tutasoma kidogo. Fungua mstari common. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Aliupenda ndipo akamtoa. Aliupenda, alinikubali, alikubali, akajitoa mwenyewe ili mimi nisipotee. Bila ile kazi yake mimi kibali sina, nitakuwa niliyepotea, niliyeangamia kwenye njia ya uharibifu, ninakaa mautini katika milele. Lakini yeye alionyesha penzi lake kwa kufanya kazi ya ajabu msalabani, ili anionyeshe kwamba huwezi kukaa kwenye uharibifu kwa sababu ya kazi hii. Leo hii una maisha kwa sababu Mungu amekukubali kwa kulionyesha penzi lake lililo kamili juu ya maisha yako. Yehova, una sababu ya kupiga kelele, una sababu ya kusifu, una sababu ya kushangilia, una sababu ya kurukaruka, una sababu ya kuwafanya watu wasikuelewe, una sababu saa nyingine ya kufanya mambo ambayo hayana akili, kwa sababu umependwa upeo. Haleluya. Unaposoma maandiko utakuja kuona kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, ni pendo la namna gani Aliyotupenda Baba hata atuite sisi ni wanaye. Ni pendo ya namna gani? Kwa sababu alichunguza na kutafiti aina zote za pendo, hakukuwa na pendo kama hilo. Kwa kuwa hatukuitwa wanawe kwa njia rahisi, aliingia gharama. Ukumbuke, huwezi kuitwa mwanaye mpaka Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yako. Huwezi kuitwa mwanaye mpaka Roho Mtakatifu amechukua maongozi ndani yako. Huwezi kuitwa mwanaye mpaka vile amekupa neno lake. Ndivyo unapotambulishwa wewe ni mwanawe. Na hizo kazi zote alizifanya. Apostle Ndegi anasema kwamba Yesu alienda msalabani ili apate njia ya kulikabidhi neno lake kwetu. Oh God Jehovah. Unahitaji kuelewa ule mchakato ulikuwa unaonyesha umekubaliwa na Mungu. Kwa sababu kibali akianzi kukubaliwa na wanadamu, kibali kinaanza nimekubaliwa na Mungu. Ukishakubaliwa na Mungu, hivi vingine vinakuja. Oh God, vinakuja tu. Kwa hiyo usishindane, fulani nikubali, fulani kubali, fulani kubali. No. Elekeza moyo wako uone umekubaliwa na Baba. Ukishakubaliwa na Baba na mawazo yako yakajua nimekubaliwa na Baba, nia yako ikaona nimekubaliwa na Baba, kinywa chako kikasema nimekubaliwa na Baba, tayari vingine vyote viko kukukubali wewe, sio wewe kutafuta vikukubali, viko vyenyewe vinatafuta kukukubali wewe. Naongea na watakatifu. Sikia, kulikuwa na mtu, huyu mtu alikubaliwa na Mungu. Oh Jehova, muulize jirani yako, umekubaliwa na Mungu wewe? Una kibali kwa Bwana? Hilo ndio la msingi. Huyu mtu aliyekubaliwa na Bwana alikuwa anaitwa Adam. Adam akakaa kwenye kiwango cha kukubaliwa na Bwana katika upeo wa kutisha. Mungu anaonyesha amemkubali Adam kwa pale alipomweka. Wakati nchi iko ukiwa, utupu na giza, Mungu hakumdhihirisha Adam, kwa sababu yeye aliona niliyemkubali hapa hapamfai. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ndipo unaona huyu mtu alikubalika. Bwana Mungu akaitengeneza bustani ya Eden ikawa imekamilika. Oh God. Alipoona kila kitu ni kamili, ndipo Bwana Mungu akamuumba Adam, mtu aliyemkubali, mtu aliyetokana na yeye, aliyemkubali. God akamwambia, wewe utakaa hapa, utakaa hapa Jehova. Na anaonyesha amemkubali kwa sababu unaona ule ushirika uliokuwapo, ile kazi ambayo Mungu Baba alikuwa anaifanya ndio kazi akamkabidhi Adam. Anamwambia Adam, bustani hii hapa, Ilime na uitunze. Oh God. Kazi ambayo imefanywa na mikono ya Mungu leo inafanywa na mikono ya Adam. Adam anakuwa kama mtendakazi pamoja na Yahweh. Ina maana Adam ana ufunuo ule ule, nini afanye kwenye bustani ya Eden, kile kile alichokifanya Baba. It means alivyo Mungu ndivyo alivyokuwa Adam. Jehova Nisi. Mungu anamwambia Adam, ameshaumba. Mungu kaumba wanyama wote, kaumba wanyama wote. God alipokamilisha kuwaumba hajawapa majina. Mtu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake, aliyemkubali mpaka anamuita wewe ni sura na mfano wangu. Jehova, mwambie jirani yako umekubalika. Mambo yanayompasa Mungu kuyafanya, mwambie hayo utayafanya. Ufunuo ule unakaa ndani yako, kwa kuwa alivyo Mungu mbinguni ndivyo ulivyo duniani. Kila kitu ambacho yeye anacho amekiweka ndani yako ili wewe ufanye kama yeye angefanya. Jehova akamwambia Adam, unaona wanyama wape majina. Unaona wa ndege wape majina. Unaona wa samaki wape majina. Unaona wadudu wape majina. Jehova, ile ilikuwa ni upeo wa akili wa kiwango gani? Alafu kila jina alilotoa Mungu akukosoa. Akukosoa. Anasema Bible anasema alivyowaita ndivyo majina yao yalivyokuwa. Mtu aliyekubalika, Jehova, unaanza kuwa kama yeye aliyekubalika, kwa sababu hakuna kitu hajafanya ili wewe uwe kama yeye. Hakuna kitu. Na ndio maana oh God, sasa anakaa ndani yako, si ili wewe ufanye kama Adam, lakini ili wewe ufanye zaidi ya kupitiliza kuliko viwango vya Adam. Mmekataa. Oh God, mtu aliyekuwa na kibali. Nakiona kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Nasema nakiona kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Sasa turudi kidogo kwenye mstari. Kuna namna Mungu Baba anawaita wale watu aliowapa kibali. Kuna namna anawaita. Lakini leo tutaangalia kwamba wale wenye kibali Mungu Baba anawaita Mungu. Tuangalie hapo tu. Wale wenye kibali Mungu anawaita Mungu. Jumapili nilisema wale wenye kibali Mungu anawaita nuru, anawaita chumvi ya ulimwengu, anawaita tunu, anawaita mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Sasa leo tutaendelea tuone Mungu anawaitaje wenye kibali. Mungu Baba watu wenye kibali anawaita Mungu. Tutasoma kidogo, fungue maandiko. Yohana sura ya 10.
Tutasoma 34 na 35.
Yesu akawajibu, Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Bwana asifiwe. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Bwana asifiwe. Sasa wewe mwenye kibali umejiliwa na neno, mkakati wa Yesu kwenda msalabani umefanikiwa kwa sababu neno alilompa Baba amekupa, na hilo neno unalo na unaliishi, na hilo neno linapokuja kwako, wewe ni mwenye kibali, umekubalika. Ndio maana una neno. Sio wote wanaweza kulipokea neno. Huwezi kulipokea neno mpaka upewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu aliyekuzaa mara ya pili akakufanya kuwa makazi, yeye anaitwa Roho wa kweli, Roho wa neno. Yeye amekuja ili akutie kwenye kweli ya Mungu yote. Naongea na kanisa la jioni, haleluya. Kuna mtu jioni ya leo anakwenda kupokea uponyaji wake mahali hapa. Kuna mtu mmoja anakwenda kupokea uponyaji. Kuna taarifa moja daktari hapa inakufa yenyewe kabisa. Asante Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa neno la Mungu limekuja kwako, hauitwi tena kwa majina mengine. Yeye Bwana anakutambulisha kwamba wewe ni Mungu, sio Mungu kwake, lakini wewe ni Mungu kwa kuwa neno limekuja kwako ili sasa uwe mtawala wa yote. Naongea vizuri. Tusome Zaburi sura ya 8.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Aha. Sasa Zaburi 82 mstari wa 5 anasema mpaka wa 6, hamjui wala hamfahamu, utembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mstari wa 6, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye sura ya 8 anaanza kusema mimi ndimi nimewafanya kuwa wadogo punde kuliko mimi Mungu, nimewafanya kuwa wadogo punde kuliko mimi Mungu, na nikawatawaza juu ya kazi ya mikono yangu, mkatawale ndege wa angani, samaki na wanyama wote walioko juu ya nchi. Sasa naomba unielewe, kile ambacho Mungu anakitambulisha kwetu ni identity ya kutisha, kwamba anakutoa kwenye mfumo wa utambulisho kwamba wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke. Unapopewa neno unatoka kwenye Ya ni mtoto tu wa mwanamke, unaingia kwenye status ya kile kilichokuzaa ambacho ni neno. Unarudishwa kwenye asili ambapo hili neno ni Mungu. Unarudishwa kwenye asili, na hili neno ulilopewa ndio neno hilo linalokufanya wewe uwe Mungu. Unaanza kufanya kama Mungu kwa sababu ya lile neno. Unaanza kuwaza kama Mungu, unaanza kutembea kama Mungu, unaanza kuishi kama Mungu. Jehova Nisi. Oh, sikia. Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao, na huyu Haruni atakuwa nabii wako, lakini wewe nimekufanya kuwa mtawala, nimekufanya kuwa mtawala, nimekufanya kuwa Mungu juu ya mambo, utakuwa juu ya kila kitu. Nimekuweka wakfu uwe juu ya kila kitu, kwa kuwa nimekukubali. Nimekukubali kwa level ya wewe kuwa kama mimi. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu anatambulishwa kama Mungu kwa neno lake. Neno lake ndio linalomfunua vile alivyo. Sasa lile neno ambalo linamfunua katika uungu wake ndilo neno ambalo limetuzaa, limetukuza, ndio neno lililotuumba likatufanya tuwe kama alivyo. Hivyo tunavyotembea hapa duniani, hatutembei tena kama wana wa mwanadamu, tunatembea na asili nyingine, tunaitwa miungu. Jehova. Ndio maana hutaki kuogopa, hutaki kujizuia, hutaki kutishwa, hutaki kusitasita, hutakiwi kulalamika, hutakiwi kushindwa, kwa sababu umepewa kutawala vyote. Vyote ameviweka chini yako, vyote umepewa, una amri juu ya kila kitu. Sikiliza, anamwambia Ezekiel, Ezekiel, je, mifupa yaweza kuishi? Ezekiel anasema, wewe Bwana wajua. Ezekiel anasikia sauti, anamwambia tabiri, iambie mifupa iliyo mikavu iweze kuishi. Kile ambacho yeye angekifanya ndio hicho ambacho Ezekiel anakifanya, kwa sababu asili ya Mungu inakaa ndani ya Ezekiel. Ezekiel anatembea, ana perform kama Mungu duniani. Oh God. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao. Farao alikuwa mbabe. Yeye mwenyewe Farao alikuwa anajiita Mungu. Anasema Naili nimeiumba mimi. Alikuwa mjui Mungu, Mungu aliye hai hamjui. Yeye anajiona yeye ni Mungu. Jehova akamwambia nenda kwa Farao. Anapofika kwa Farao, kuna kazi za mbingu zinaanza kutokea, zinaanza kutokea. Wachawi wakaanza kuziiga. Oh God, wakaanza kuziiga. Nataka nikwambie wewe mwenye kibali, hakuna mchawi anaweza kutembea katika level yako. Hakuna mganga anaweza kutembea katika level yako. You are God. Alipotupa fimbo ikawa nyoka, waganga nao wakatupa, nyoka zikatokea. Lakini funny enough, nyoka wa Musa akameza, akawameza nyoka wote wa waganga na wachawi. Hawakuweza kusurvive, walimezwa ndani ya nyoka aliyezaliwa na Mungu Musa. Unapokuwa na kibali, unakuwa kitu kikubwa, kitu kikubwa, hakipimiki Hakichunguziki, hakikadiriki, hakineneki, kitu kikubwa cha ajabu. Huwezi kusema usiku unakabwa, huwezi kusema wachawi wamenibana, haiwezekani. Wewe ni Mungu kwa wachawi, wewe ni Mungu kwa waganga, ni Mungu kwa washirikina. Kabla hawajaja wanajioji, alafu hakuna njia ya kupita. Kwa sababu wanapokuona wewe wanamuona yeye. Wewe na yeye ni roho moja, ni roho moja, umeungwa na Bwana, ni roho moja. Hamna anaweza kutofautisha na alivyo. Hashakatara basi. Namuona aliyeitwa kwa utambulisho wa kimaajabu, unaitwa Mungu. Oh, piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sijamuona mtu aliye tayari kumshangilia Bwana. Ndipo nikasema ni haramu kujikataa, ni haramu. Huwezi ukatokea leo ukaanza kusema nimekataliwa. Umekataliwa? Mungu anakataliwa na nani? Farao alipomkataa Musa aliona joto lake, aliliona joto lake. Alipojipanga akajimaliza, akachukua kila cha muhimu alichonacho, kila nguvu alizonazo akachukua ili apambane na aliyeitwa Mungu. Ndio ilikuwa angamio lake. Nakwambia vyote vinavyokufuata vyote vitapotea bila kujielewa. Vyote vilivyokamia kwamba vinapambana na wewe havitaweza. Wote waliokamia watashindana na wewe, haitawezekana. You are God. Huo ndio utambulisho wako. Unatakiwa ukiamka asubuhi unaambia mazingira yako, I am God. Kwa sababu Mungu Baba amesema, ameniambia, mimi nimejiliwa na neno, mimi sio mwanadamu, I am a God. Mimi ni Mungu. That is it. Ha. Unatakiwa uiseme mpaka ikubali. Ndio maana hakuna kiumbe kingine kimeambiwa umebarikiwa, nenda ukatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na viumbe vyote, isipokuwa wewe uliyejiliwa na neno, wewe uliye sura na mfano wa Mungu. Ni wewe ndiye uliyeambiwa katawale alivyoviumba Bwana, vyote viko chini ya himaya yako, na hiyo neema ya kibali iko juu yako katika jina la Yesu. Hatuitwi wenye kibali tukawa wanyonge, hatuitwi wenye kibali tukawa mkia, hatuitwi wenye kibali tukawa watu dhaifu. Tunapoitwa wenye kibali, sisi tuko juu ya kila kitu, tuna nguvu juu ya kila kitu, tunaweza kila kitu, tuna amri juu ya kila kitu. Mwambie jirani yako, umekaa na huyu unamjua? Unamjua mimi mbingu inavyomtambulisha? Unamjua? Haleluya! Hebu mshangilie Roho Mtakatifu kwa ajili ya hiyo neema. Mungu amesema you are God, na imetosha, na imetosha. Haleluya. Sasa nataka tuone hiki kibali ambavyo Bwana anakifanya kwetu. Sasa moja kwa moja nataka tuangalie matunda yatokanayo na kibali. Matunda yatokanayo na kibali. Cha kwanza, kibali kwa watu. Kibali kwa watu. Ndio sasa utasoma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2 Mstari wa 26.
Yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Tutasoma tena Luka 2:52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Aha. Sasa nataka tuone hapa kwamba kibali kwa wanadamu ni matokeo ya wewe kuwa na kibali kwa Mungu. Kibali kwa wanadamu hakitafutwi. No, kibali kwa wanadamu ni tunda la wewe kuwa na kibali kwa Mungu. Kadri ile neema ya wewe kukubalika mbele za Mungu inavyozidi, ndivyo na wewe hatua zako za kukubalika kwa wanadamu kunavyoongezeka. Very important. Kuna makosa ya watu kutafuta kwamba nikikubalika na wanadamu itakuwa imetosha. Hapana, unahitaji kujiona unakubalika kwa Mungu, alafu yeye anakutambulisha kwa wanadamu. Hakuna mwanadamu atakukataa kwa utambulisho wake. Lazima uelewe. Kule duniani hiki tunachokiishi hawakijui. Wenyewe wanaishi kwenye mlengo mmoja, kutafuta kibali kwa wanadamu. Nasi kama kanisa tumechotwa kwamba natafuta kibali kwa mwanadamu. Hapana, mimi sitakiwi kutafuta kibali kwa mwanadamu, lakini natakiwa kujielekeza moyo wangu upate kibali kwa Bwana, ili kibali kwa wanadamu kitokane na kukubalika kwangu kwa Bwana. Yusufu alienda kwenye taifa hawamjui. Bwana asifiwe. Hawamjui. Hata wakitafuta kumtrace kwamba huyu ni mtu wa wapi, anajieleza, lakini hawawezi kupata. Mwishoni kabisa ndio anatambulisha familia yake. Aliona familia yake imekuja ili kupata chakula Misri, anaitambulisha. Farao ndo anaiona mara ya kwanza, lakini hakuwahi kujua huyu mtu ametoka wapi, ni wa nani. Akamtrace, akampata kwamba tumwamini kwa sababu ametoka hapa. Lakini walimkubali. Siri ya kukubalika kwa huyu mtu ni nini? Kwa nini Yusufu alikubalika? Why? Jehova, haleluya. Sikiliza, tutasoma kidogo maandiko. Mwanzo, fungua Mwanzo 39. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Tuachie hapo kwa sababu ya muda. Bible inasema naye Bwana alikuwa pamoja na nani? Naye Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Ilikuwa imetosha. Ukishaona Bwana yuko ndani yangu hakika, neno lake linakaa ndani yangu hakika, anayekuona wewe amekuona amemwona Bwana. Anayedili na wewe anadili na Bwana. Anayekutafuta wewe anamtafuta Bwana. Bwana ndiye anayekutambulisha. Bwana ndiye anayesema. Bwana ndiye anayekufunua. Hautasema maneno yako au nguvu zako hazitoshi. Nani alimfunua Esther?
Warembo wamejinengua, wametakata. Esther anatokea. Nani anamtambulisha? Nani anamkubalisha Esther? Jehova. Mwambie jirani yako, kibali ni kitu kingine. Unapoona neno la Mungu ndio mahali kibali chote kimekamilishwa. Neno la Mungu ndani yako ndio nguvu ya kibali. Huyu mwanamke hatima yake haijulikani, lakini mbingu inajua. Mbingu inajua. Anapokwenda kila mtu akimwangalia anamuona mjuaji, kila mtu anajiona yeye ndo atashinda, lakini yeye tegemeo lake na mwelekeo wake ulikuwa ni Bwana aliyekuwa pamoja naye. Bwana ndio anamsema, ndio alimfunua kwa mfalme Ahasuero, ndiye alimfunua. Walipita wasichana wanaojua kujinengua, wanaojua kuvaa, wanaojua kujinakshi, lakini hawakufunuliwa ndani ya moyo wa mfalme. Jehova, Bwana anaweza kusema vizuri kuliko maneno yako. Nakwambia, kabla hujafika, Bwana anaweza kukutambulisha kuliko wewe unavyoweza kujitambulisha wakati wowote. Hana sifa za kimwili, hana zote, hana kila kitu, hana, lakini ana mbingu tu, ana mbingu tu. Jehova ajui kupaka poda kama wengine, ajui kuweka wanja kama wengine, ajui kutembea kama wengine, lakini yeye anajua ufunuo wake ndio utakaomtambulisha, unaitwa Kristo. Sijui alitembeaje, ule mwendo aliotembea aliutoa wapi haijulikani, lakini mfalme alichokuwa anaona, aliona ni Esther tu, wengine wote hawaonekani, ni Esther tu. Farao anasema tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu ambaye Bwana anakaa ndani yake? Tumpate wapi mwingine kama huyu? Nataka nikwambie, majira yamefika wenye kibali waanze kuishi. Yamefika majira wenye kibali waonekane, wao ni miungu duniani, waanze kuishi mahali pao. Wanatawala kila kitu, wanaweza kila kitu, wanaingia kila mahali, wanapata nafasi ya juu, wanapata heshima yao kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Waliojiliwa na neno sio watu wa kawaida. Bwana Mungu anasema hao ni miungu, you are God. Sasa Ahasuero anasema nioe hivi vimwanadamu vitanisumbua, vinarukaruka. Anaona mwanamke mwenye Mungu, anaona mwenye neno, anaona namuoa Mungu, anakuja kwenye maisha yangu, ili nibarikiwe, ili nistawi, ili nishinde, niwe na amani, niwe na raha, niwe na nguvu. Namtaka huyu ambaye ana sura ya Mungu, ndiye nayemtaka. Nataka niwaambie msichana huko hapo hujaolewa, kaa kwenye neno, kaa kwenye neno, utashangaa utukufu unaokuja. Kaa kwenye neno. Neno lina nguvu ya kutambulisha. Kwanza usema hapa Living Water atanioa nani? Yaani unaperuzi nani? Yaani nani nani nani? Bwana anamjua. Usije ukahangaika unasema unahama kanisa ili utafute mahali kuna wanaume ambao unahisi kama hawa wana rangi ya kunioa. Kuolewa kuna Bwana. Kibali hakipotezi. Ikifika majira yake utashangaa kinavyojifunua. Mwanaume anatokea hata hutaelewa, hutaelewa. Atakuwa ameundwa kwa ajili yako tu, hautaelewa.
Mahali hapa namuona mwenye kibali mahali hapa. Sikiza, ukiamka asubuhi lazima useme nina kibali. Ukiingia ofisini unasema nina kibali. Moyo wako muda wote una kibali. Yaani kuna kitu kina click hivi, nina kibali, nina kibali, nina kibali, nina kibali. Utashangaa hata vilivyopangwa kukataa havitaweza kukataa. Unapokuwa na kibali machoni pa wanadamu, ina maana hata una kibali machoni pa mifumo, una kibali machoni pa mambo mema, una kibali kwenye mifumo ya fedha, una kibali katika kila engo. Unapoona una kibali kwa wanadamu, tayari hicho kibali kimezunguka katika kila nyanja, unakubalika kama unavyokubalika mbele za Bwana. Huku huwa panaitika tu, panaitika, panaitika, kwa sababu huku tayari panaishi, unakubalika na Bwana. Huku panaitika, amina. Lazima, oh Jehova, lazima ukubalike. Kuna watu hapa mtashangaa, mnafanya kazi ndogo lakini mapato makubwa, mtashangaa. Kuna nafasi mtazipata, mnajiuliza mbona sifa yake kama vile sijafiti kibinadamu, eh? Kuna watu ambao wana sifa lakini mbona kama sio wewe unayejistahilisha, ni Bwana anakustahilisha mahali ambapo haustahili. Kinaitwa kibali. Mwanamke anaitwa Mariamu, alikuwa binti mdogo, lakini mbingu zilipoenda kwake zikasema, una heri wewe, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa nini? Mbingu ilimkubali, na kwa sababu mbingu imemkubali, mpaka leo kuna watu wanafanya makosa mpaka kumwabudu Maria, kwa sababu hawajachunguza maandiko, wakaona kibali chake kinavyofanya kazi, wakamkubali mpaka wanapitiliza, wanamwabudu. Lakini yeye alipata upendeleo kuzaa nafsi ya Mungu duniani. Sikiliza, hiki kibali ni mali yako halali. Yaani umepewa na Baba, ni mali yako halali. Ni wewe mwenyewe tu, kama hujijui ni ngumu sana kutembea katika hicho. Siku moja nitapata nafasi nifundishe vitu vinavyozuia kibali kufanya kazi. Kwa cha kwanza oh God, unakubalika na wanadamu. Ndio maana nikakwambia wewe sio fungu la kukataliwa. Jabez alizaliwa na mwanamke. Yule mwanamke akamwita Jabez. Jabez manake ni sorrow maker. Sorrow maker. Yaani yeye ndio mzalisha matatizo, mzalisha huzuni. Sorrow maker manake Jabez. Kila mtu akimwona sorrow maker anapata shida, huyu ni sorrow maker Jabez. Bible inasema Jabez akamlingana Bwana. Haleluya. Alipomlingana Bwana, kibali cha Bwana kikawa juu yake. Jabez badala ya kuitwa sorrow maker akaitwa mbarikiwa, mwenye kibali, aliyejaa neema.
Lakini alimlingana Bwana. Leo wewe ni jina gani umepewa? Wewe ni soromeka. Wewe ni mzalisha huzuni. Muulize jirani yako, wewe ni mzalisha nini? Ni mzalisha nini? Vilio, huzuni, changamoto. Unazalisha nini? Magonjwa, faraka, unazalisha nini? Yaani hata kiwango cha Yabesi cha kukataliwa hujafika. Na bado kuna watu wanajikataa. Oh, mimi baba yangu simjui. Baba yako mjui wa mwili. Baba yako, baba wa kila kitu, ambaye asili yake ni kila kitu, ambaye ndiye amekuzaa mara ya pili, na yeye humjui. Sianze anza kujiita kwa ubini wa baba yako huyo. Jitambulishe kwa baba yako, unaye baba, unaye. Acha kunyumbulisha matatizo ambayo hayapo. Yesu ameyamaliza hayo matatizo. Wewe si aliyekataliwa, wewe ni yule aliyekubalika kupitiliza viwango. Umekubalika. Ukikaa hapo, baba yako wa mwili atakutafuta. Kama yupo hapa da, atakutafuta. Acha kujikunyata eti sina baba. Hapana. Acha kulialia eti sina baba. Hapana. Acha kusema mimi sio kama wengine. Sio kama wengine kiaje? Hutakiwi kuwa kama wengine. Unatakiwa kuwa kama yeye aliyekuumba. Jehova, leo kwa jina la Yesu, fungu la kukataliwa limeondolewa. Liko cancelled. Mwanamke anaitwa Naomi alikaa katika kukataliwa. Kasoma kitabu cha Ruth. Alikataliwa kiwango ambacho mume kafa, watoto wawili aliozaa nao wamekufa, hana kitu, hana mbele, hana nyuma. Lakini huyo aliporudi kwenye nafasi yake, alipopata ufunuo kwamba natakiwa nirudi kwenye nchi yangu, mahali pa baraka yangu, natakiwa nirudi hapa, nipo wrong place, natakiwa nirudi. Mimi sio uchungu, mimi ni mbarikiwa. Aliporudi maisha yalianza. Kwa sababu katika Mungu hakuna kukataliwa. Nasema hakuna kukataliwa. Njia zote za kukataliwa Yesu alizifunga msalabani. Madhabahu zote za kukataliwa aliziharibu pale msalabani. Maneno yote ya kukataliwa aliharibu pale msalabani. Wewe unatakiwa, oh God, unatakiwa uishi kama mtu aliyekubalika kupitiliza. Umekubalika mpaka umezidi. Umekubalika mpaka unaudhi. Oh God, Jehovah. Kuna mtu hapa anaweza akasema nimekubalika mpaka ninaudhi. Kwa sababu unaongea maneno mpaka watu wanasema anakufuru. Unavyojigamba, ulivyo wewe na baba ni mmoja. Alivyo ndivyo nilivyo. Anavyoongea ndivyo navyoongea. Anapokwenda ninakwenda. Anavyoishi naishi. Anavyotazama natazama. Oh Jehova, watu wanasema huyu mwanamke anaongea nini, anakufuru. Sio kukufuru, unatakiwa ujionyeshe umekubalika mpaka unaudhi. Hallelujah. Yes. Ayubu akasema, Jehova. Ukisoma vizuri kitabu cha Ayubu utaona huyu mtu alikuwa mcha Mungu, mtu anayemwogopa Mungu, aliyempa Bwana nafasi ya kwanza, akawa na kibali, kibali kikubwa, kibali kikubwa. Sasa mashetani yanaudhika. Yaani huyu mtu kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani inawezekanaje? Kwa nini ana kibali kichote? Malaika walivyoenda kwenye conference ya Mungu, shetani naye akajihudhurisha pale. Akamwambia Mungu, Huyu Ayubu hakupendi bure. Anamshtaki Ayubu, hakupendi bure. Mimi nakwambia we Mungu, ukitaka kumuona Ayubu kwamba hakupendi, gusa alivyo navyo. Akamwambia umemwekea ukigo, umemwekea ukigo, ndio maana anakupenda. Umemwekea ukigo, umempa amani, umempa mali, umemfanya mkubwa, ndio maana anakupenda. Jehova, haleluya. Ayubu akajionea fahari njia za Mungu mpaka akawa anaudhi. Muulize jirani yako, hivi shetani anaudhika kweli kwa ajili yako wewe? Muulize shetani, anakasirika kwa ajili ya kibali chako? Sisi tuna kibali, hatutaki tuishi kama hatuna kibali. Lazima tuonyeshe dunia ijue hawa watu wana kibali. Hata tu ukiongea, my God, wanasema huyu ana kibali na anajua ana kibali. Tamba, sema mimi si rogeki, Mimi siumwi, mimi sio maskini, mimi sio mkia, mimi sio mbumbumbu, mimi sikati tamaa, sichoki. Unaongea vitu vigumu ambavyo wanadamu wanabidi wa kuangalia usoni. Hey. Shetani akachanganyikiwa, akasema haiwezekani. Sikiliza, mtu mwenye kibali ni wa ajabu. Mpaka mashetani ataaruki, mpaka mashetani anataaruki kwa sababu ya nguvu ya kibali chako. Mpaka mashetani anataaruki. Mungu akamwambia kibali chake huyu mtu na kiondoa. Akakiondoa. Asema pamoja ninakiondoa kibali changu, lakini huyu jamaa hawezi kuacha kunipenda. Na akiondoa, fanya unachofanya, fanya unachofanya, fanya. Kumbe kibali kiondoka, uharibifu huingia, uharibifu huingia. Kinachozuia mashetani yasikutese, yasikulalue ni hicho kibali. Anasema umemwekea wigo, umemwekea wigo, umemwekea uvuli. Mungu alijiweka mwenyewe kumzingira Ayubu, hakuna kitu kwa kinapita. Ayubu anafanikiwa tu, anafanikiwa, anaongezeka, haleluya. Hiyo neema inatembea na wewe katika jina la Yesu. Oh, great God. Uvuli ulipoondolewa, shetani akapiga, akapiga, kapiga ovyo ovyo. Unajua anapiga kwa hofu, kapiga huku, kapiga huku, kapiga, lakini jamaa liko. Bwana umetoa, Bwana umetoa, Bwana umefanya nini? Jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe. Yuko kang'ang'ania tu. Jehova anaambia usiguse roho yake tu. Alipiga kila mahali, jamaa bado linaabudu. Sio, umemuona Ayubu? Jehova Mungu akarudisha maradufu, akarudisha. Unasikia double anointing. Mungu alirudisha mara mbili, kila kitu ikawa double, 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 double. Usicheze na mtu mwenye kibali, hata kama anapita usimcheke. Mtu mwenye kibali hata kama anapita usimcheke. Ingia mbele za Bwana uombe na pamoja naye, usimcheke. Huwezi kujua ule ufunuo unaokuja mbele yake ambao Bwana amekusudia uweze kutokea, huwezi kujua. Marafiki wa Ayubu wakainuka, umefanya dhambi. Haiwezekani mtu wa Mungu asifanyiwa hivi, lazima umetenda dhambi, wewe ni mtu mbaya.
Wakamuinukia kila mahali. Lakini double double zilivyoanza kuja, kila mtu alikaa kimya. Jehova, nataka kuona unatembea na kibali chako. Nasema nataka kuona unatembea na kibali chako. Mungu anasema anakutambulisha wewe ni Mungu katikati ya vitu, wewe ni Mungu katikati ya mazingira, ni Mungu katikati ya mifumo, ni Mungu katikati ya wanadamu. Amekufanya mdogo punde, hajamfanya malaika mdogo punde, amekufanya wewe mdogo punde kuliko yeye, mdogo punde. Oh Jehova, yani baada ya Mungu tu ni wewe, baada ya Mungu tu ni wewe. Akakutambulisha wewe pia ni Mungu pamoja na yeye. Ndio maana anaitwa Mungu wa miungu kwa sababu yako. Jehova, ni majira wenye kibali kuenea juu ya nchi. Ni majira yenye kibali kuenea juu ya nchi. Ni majira yenye kibali kumiliki miliki zao. Ni majira yenye kibali kutambulishwa na mbingu. Ni majira yenye kibali kushika maeneo makubwa. Ni majira yenye kibali kusikika. Ni majira yenye kibali kung'aa. Ni majira yenye kibali kutikisa nchi. Ni majira yenye kibali. Usikae kwenye mgongo wa mtu. Majira yamepita. Kibali cha Bwana kinaongea kila siku. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Kibali kinaongea wewe ni Mungu. Kibali kinaongea wewe ni mwana wa Mungu. Kibali kinaongea wewe ni nuru ya ulimwengu. Kibali kinaongea wewe ni chumvi ya ulimwengu. Kibali kinaongea wewe ni tunu. Kibali kinaongea wewe ni ufalme. Ufalme, ufalme. Wewe kibali kinaongea ni ufalme wa ukuhani, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Kibali kinasema. Wewe unasema nini? Wewe unasema wewe ni nani? Unataka watu wajue wewe ni nani? Mazingira yajue wewe ni nani? Nyakati zijue wewe ni nani? Wakati umefika. Walio na kibali kuonekana ni wenye kibali. Nasema tena, magonjwa hayatakuweza, maneno ya wanadamu hayatakuweza, ukiwa hautakuweza, jangwa haitakuweza, nyika haitakuweza, umaskini hautakuweza, dhuluma hazitakuweza, maonezi hayatakuweza. Na waona wenye kibali wanainuka, wenye kibali wanainuka. Zaidi ya Yusufu wanainuka mahali hapa, zaidi ya Yusufu wanainuka, zaidi ya Nuhu wanainuka, zaidi ya Abrahamu wanainuka, zaidi wanainuka, zaidi ya Danieli wanainuka. Jehova, kama Biblia ingekuwa inaandikwa, jina lako lazima liwepo. Jina lako lazima liwepo. Kama kungekuwa na mwendelezo, Bible inaandikwa. Jarabasaka. Muinulie Bwana mikono. Sema asante kwa ajili ya kibali. Asante kwa ajili ya kibali. Huku ukimshangilia sema asante kwa ajili ya kibali. Asante kwa ajili ya kibali. Nyumba yangu imejaa kibali.